Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia ya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuliweza kuangazia namna Rasul sallallahu alayhi wasallam alivyoweza kunusuru Waislamu kwa kuwaombea dua na jinsi walivyopata nusra na namna walivyogawanya ghanaim na jinsi wale ambao waliokuwa wakipiga vita Uislamu walijiunga katika dini ya Kiislamu, na baadhi ya matukio yaliyotokezea alipokuwa yuelekea katika safari yake ya mwisho akija Madina, na tukaeleza kisa cha muadhin ambaye aliwakilishwa aadhini katika mji wa Makka, aitwa nani? Naam, umekaribia. Ayo, umeangalia simu. Okay. Sawa, aitwa nani? Abi Mahdhura, ahsant. Kwa hivyo mwajua muadhin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ni wangapi? Watatu. Wa Madina kwa wawili na Makka ni Madina ni Bilal na Abdullah ibn Ummi Maktum. Na Abdullah ibn Maktum alikuwa ni kipofu. Na ushahidi kwamba Bilal na Abdullah ibn Maktum walikuwa kiadhini katika mwezi wa Ramadhan, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika adhana ya kwanza alfajiri alikuwa akisema, mkisikia sauti ya Bilal endeleeni kula, lakini mkisikia sauti ya Abdullah ibn Maktum akiadhini muache kula. Kwa hivyo tukajua kwamba Madina kuna muadhini wangapi? Wawili. Katika mji wa Makka Abi Mahdhura tukaeleza kisa chake ajib, sio? Namna alivyokuwa akifanya istihzai adhana na kichezea adhana, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamchukua akamfundisha yeye mwenyewe kuadhini, akasilimu, akapenda Uislamu, akamwambia Rasulullah, mimi niko na ombi moja, mji wa Maka kule umetoka hakuna muadhin katika Al-Kaaba pale, kwa hivyo nataka mimi niwe muadhin. Akaenda akaadhini pale kwa muda miaka 50. Hata akija mtu akiadhini kabla yake alikuwa akikasirika. So miaka 50 akawa muadhin, alipokufa mtoto wake akawa muadhin, alipokufa mjukuu wake akawa muadhin. 3 generations Abi Mahdhura. Na hii tuliangazia katika darsa iliyotangulia. Na hivi ndio ilivyo Mwenyezi Mungu akikutilia nuru katika moyo wako wapenda Uislamu. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbi. Allah sema ukiona mtu ambaye yupenda Uislamu katika moyo wake, Allah amemtilia nuru katika moyo wake. Na Mungu Allah tutilie nuru katika nyoyo zetu. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina, kuna baadhi ya matukio yalitokezea kabla vita vya Tabuk, na msururu wa darsa yetu tutaangazia matukio mengi yalijiri, lakini tutaangazia matukio muhimu yaliyotokezea kabla ya vita vya Tabuk. Na hivi vita vya Tabuk ni muhimu sana tufahamu, kwa sababu ilikuwa ni vita vya kwanza Rasul sallallahu alaihi wasallam ameenda, alikuwa akipigana na Waarabu na Mayahudi, lakini vita vya Tabuk Rasul sallallahu alaihi wasallam alienda kupigana na Roma yeye mwenyewe akiongoza jeshi. Lakini Waislamu walikuwa washapigana na Roma kabla hapo wakiongozwa na Khalid bin Walid. Mwakumbuka hiyo kisa, sio? Alipouawa Jaafar akauawa Zaid, Ar-Rasul alipouawa Zaid akauawa Jaafar akauawa Abdullah ibn Rawaha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipowachagua viongozi hawa watatu hawakuwa na mtu wenye kuongoza. Baadaye Khalid bin Walid radhiallahu anhu akatumia ujuzi na elimu aliyempatia Allah katika vita, akaokoa jeshi, akawatoa, akawarudisha Madina. Kwa hivyo Waislamu walipigana na Roma, lakini hawakuwa wameongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vita vya Tabuk wakienda, hii hujulikana kama jeshul usra, ilikuwa ni jeshi ambapo walikuwa na tabu sana na mitihani makubwa waliyopata na kuwakumba. Sasa ni muhimu tuangazie kabla vita hivi kuna matukio muhimu yaliyojiri. Kwa hivyo darsa yetu tutaangazia matukio muhimu yaliyojiri kabla ya vita vya Tabuk. Tukio la kwanza ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, kwa haraka alikuja mtu ajulikana kwa jina Ka'b ibn Zuhair ibn Abi Salma, na huyu kama mwamkumbuka ni yule ambaye Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimtaja kwa jina lake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitaja orodha ya watu zaidi ya 10.
Akasema fulani mukimpata muweni, hata kama ameshika astar al-Kaaba, nguo za Kaaba kama ameshika pia muwamalize. Na huyu alikuwa mmoja wao, lakini alikimbia. Baadaye yeye mwenyewe amejileta kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitoa amri kwamba huyu akipatikana asibakishwe miongoni mwa orodha watu 10 majina yao waliotokezea, na tuliwahi kuzungumzia katika darsa iliyopita hao watu 10 kina nani na walikuwa wamefanya nini. Sasa wengine waliuawa, wengine wakasamehewa, wengine wakakimbia. Sasa huyu ambaye alikuweza kuwahi ni huyu Ka'b ibn Zuhair, alikimbia akajileta yeye mwenyewe Madina, akaja paka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul alikuwa tayari ashatoa amri, man laqiya Ka'ban falyaktulhu, atakayempata Ka'ban, yani Ka'b ibn Zuhair ibn Abi Salma, atakayempata ammalize. Haikuchukua muda, aliweza kufika Madina muda asubuhi siku moja. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam yusalli salatu subh. Alipomaliza Rasul sallallahu alaihi wasallam baada salatu subh, mbio Kaab akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ya'rifuhu, Ar-Rasul alikuwa hamjui, giza alfajiri. Faqala ya Rasulullah inni Ka'b ibn Zuhair qad jaa liyastamina minka taiban musliman. Ya Rasulullah, mimi ni Ka'b ibn Zuhair na nimejileta mwenyewe, na mimi nimependa Uislamu mimi mwenyewe, na nimeacha tabia zangu mbaya, na nimeacha kuwapiga vita, bali mimi mwenyewe nimeamua kuwa Muislamu. Allahu akbar. Basi kuna baadhi ya watu, fahal anta qabilu minhu in ana ji'tuka bih, lakini huyu Ka'b ibn Zuhair alitumia ujanja, because ajua Rasul hamjui kwa sura na yajua ni giza alfajiri, akajifanya yamuuliza swali Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Rasulullah, inna Ka'b ibn Zuhair qad jaa liyastamina minka taiban musliman. Ka'b ibn Zuhair alikuwa amekuja, nimemwona, lakini hakusema kama yeye ndo Ka'b. Faqala fahal anta qabilu minhu in ana ji'tuka bih, utamkubali anapojiunga katika Uislamu na tauba yake na akitangaza kwamba hana vita, utampokea nikikuletea? Qala Rasulullah na'am, kwa nini nisimpokee? Maadamu Allah yompokea, kwa nini mimi nisimpokee? Faqala ana ya Rasulullah Ka'b ibn Zuhair, asema ya Rasulullah, nisikudanganye, mimi ndo Ka'b ibn Zuhair. Fawathaba alayhi rajul min al-ansar, mmoja katika Ansar akumbuka wasia wa Mtume akiwa Maka, mukimpata Ka'b ibn Zuhair mfanye nini? Anguka naye. So Rasul sallallahu alayhi wasallam akafanyaje? Akamzuia yule Ansari, aliruka na kumwahi. Qala ya Rasulullah da'ni wa aduwu llahi adrib unuq, niache ya Rasulullah mimi nimmalize. Faqala sallallahu alayhi wasallam da'hu anka, achaneni naye, fa innahu qad jaa taiban nazi'an amma kana alayhi, amekuja na ameleta tauba na amemrudia Allah, na ikiwa mtu ameamua kumrudia Allah, nani wewe umzuie? Basi masahaba wakatulia na Kaab akawa ameshikamana na Uislamu, hakubadilika tena, akawa na msimamo katika dini, na akawa Kaab radhiyallahu anhu ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia akafa katika dini ya Kiislamu. Qala Hafidh Ibn Kathir, wa hadha min al-umuri al-mashhura jiddan, na katika mambo ambayo ulama wanataja ni kwamba alikufa katika zama za Abi Sufyan. Tayib, katika tukio la pili muhimu ambayo ilitokezea nitakayoangazia ni kwamba for the first time Ar-Rasul apata wageni ndani ya mji wa Madina, na wageni hawa wanne wamewakilishwa na watu wao, na hii ni kabila ya Thalaba, hujulikana kama wafd Bani Thalaba, arba'at nafar. Walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu nahnu rusulun man khalfana min qaumina, sisi tumetumwa na watu wetu, kuliko mji yote kufika huku na watu wote kuja huku, tumeamua kujileta wenyewe na wametuwakilisha sisi. Wa nahnu wa hum muqirruna bilislam, na kwa taarifa yako ewe Mtume Mwenyezi Mungu, sisi na wao tumeamua kujiunga katika dini ya Kiislamu.
Allahu akbar! Bila Rasul kuwaendea, for the first time Ar-Rasul yapata watu wanakuja Madina. Tayib, wakasema sisi tumeamua kwa Waislamu pamoja na wale tulioacha nyuma. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawashukisha kwa nyumba ya Ramlata binti al-Harith, wa amara lahum bidhiyafa, akasema hawa ni wageni, wakaeni nao vizuri na muwalishe na muwaweke vizuri. Fajaahum Bilal, Bilal akawa yuwajia akiwaletea laban, maziwa, wasaman na samli, na alikuwa akiwaletea tharid. Tharid ni aina special ya chakula hupewa wageni, na in fact Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimsifu Aisha kuwa kama tharid. Tharid was the delicacy of that time. Kwa hivyo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kama mkate wa mofa ikiwekwa na supu imevunjwa vunjwa pamoja na nyama. Kwa hivyo huu hujulikana kama tharid. Ulama wasema, Al-Hafidh Ibn Hajar aliposifu hii chakula asema wa huwa an yuthrad ay yuksar al-khubz wa yukhlat bimaraqi lahm, na huongezwa na supu ya nyama. Kwa hivyo hii ilikuwa ni njia, ni kama leo mtu amekuja umemchinja mbuzi umemkirimu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuwakirimu, wakala, kisha baadaye wakaja wakahudhuria salatu dhuhur. Faqalu innahu la islama liman la hijrata lah. Kuna baadhi ya watu waliona baada ya fathu Makka na baada hijra na Rasul sallallahu alaihi wasallam Makka imerudi katika mikono yake. Sasa hawa Uislamu wao ukilinganisha si sawa na wale waliosilimu kabla hijra na kabla fathu Makka. Wengine wakasema la islama liman la hijrata lah, waambie Uislamu wako haijakuwa sawa maadamu haukufanya hijra. Na hii ndo kundi ya kwanza ya watu, kundi kubwa wamekuja Madina kusilimu. Qala sallallahu alayhi wasallam, haithuma kuntum wattaqaytum Allah fala yadhurrukum wa aqamu ayyama. Ar-Rasul akamwambia popote mtakapokuwa na hali yote mtakaokuwa, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi haijalishi kama mulifanya hijra ama hamukufanya hijra, maadamu mutakuwa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho yake na kukataza na kuepukana na makatazo yake. Katika tukio lingine ya tatu ambayo nitakayotaja ni Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaamua kutuma ujumbe, barua kwa baadhi ya viongozi ambao walikuwa hajawatumia barua. Kwa mara ya kwanza Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatuma ujumbe ya kualika Uislamu watu waliokuwa katika nchi ya Oman. Oman, eh? Oman, mwajua sasa nchi ya Oman. Sasa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamkusudia mfalme aliyekuwa pale akijulikana kama Jaifar pamoja na ndugu yake Abd. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alimtuma Amr ibn al-As akawaambia, chukua hii barua wapelekee hao wawili, na hao ndo viongozi wakubwa. Na Jaifar alikuwa ni mfalme na ndugu yake Abd alikuwa ndo yatarajiwa kuwa mfalme baada ya Jaifar. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaandikia ujumbe, na ujumbe ulikuwa namna hii: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammad ibn Abdullah ila Jaifar wa Abdi ibn Julandi. وقال: سلام على من اتبع الهدى، أما بعد، فإني أدعوكما بدعاية الإسلام، أسلما تسلما، فإني رسول الله إلى الناس كافة لأنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين، فإنكما إن أقررتما بالإسلام وليتكما، وإن أبيتما أن تقر بالإسلام فإن ملككم زائل عنكما، وخيلي تحل بساحتكما وتظهر نبوتي على ملككما. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawatumia ujumbe hawa viongozi wawili, akawaambia bismillahir rahmanir rahim, ujumbe huu umetoka kutoka Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam ila ikimwelekea Jaafar pamoja na Abd.
ambao wote wawili ni watoto wa Julandi. Salamun ala man ittabaa alhuda, amani ipo juu ya yule ambaye anayefuata mambo ya uongofu. Amma ba'd, fa inni ad'ukuma bidiayati alislam, mimi nawalingania nyinyi wawili muingie katika dini ya Kiislamu. Aslima taslama, ingieni katika Uislamu na mutasalimika. Fa inni rasulullahi ila nnasi kafa, kwa hakika mimi ni mtume Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwa watu wote. Liundhira man kana hayyan, niwaonye wale ambao waliokuwa hai waache kumwabudu asiyekuwa Allah na wafuate maamrisho yake. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin, na pia itakuwa ni sababu ya wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu hoja kusimama juu yao. Fa innakuma, kwa hakika nyinyi wawili, in aqrartuma bilislami wallaitukuma. Ar-Rasul asema mimi sina haja na nchi yenu wala sina haja na ufalme wenu, ingeni katika Uislamu na nchi yenu mubakie, bali nyinyi ndio mtakuwa wafalme pale mulipo. Wa in abaituma, mukikataa, mukatukataza, nyinyi mmekataa Uislamu, hamuwezi kutukataza kuwafikisha watu ujumbe wa Kiislamu. Baada hapo mtu akitaka amini, mtu akitaka asiamini, lakini huwezi kuwa kizuizi sisi tusifikishie mtu Uislamu. Ar-Rasul akawaambia, wa in abaituma, na mukikataa, antaqirra bilislami, mukubali Uislamu, basi ufalme wenu utapotea na mutakosa akhira na mutakosa dunia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwakilisha Ubay ibn Ka'b aandike ujumbe hii, alikuwa akisoma ama akieleza, na Rasul huwa nabiyul ummi, hajui kusoma wala kuandika. Kwa hivyo alikuwa akifanya nini? Ubay ibn Ka'b akiandika ujumbe akakabidhiwa Amr ibn al-As. Amr ibn al-As alipokabidhiwa ujumbe huu akaenda mpaka kwa Abd. Kwa hivyo tumesema kuna Jaifar na Abd, mandugu wawili. Lakini Amr ibn al-As asema huyu Jaifar kidogo alikuwa mfalme na alikuwa ni mkali, lakini huyu ndugu yake Abd kidogo alikuwa amelainika, alikuwa ni mtu mwenye tabia nzuri, alikuwa ni mtu ambaye yupenda khairi. Sasa sema nikaamua kuanza na huyu mdogo ambaye ndo mfalme anayetarajiwa baada huyu kuaga. Asema naomba unifikishe katika ndugu, unipeleke kwa ndugu yako nimpatie ujumbe. Ujumbe kutoka nani? Asema ujumbe kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Mtume Muhammad kazi yake ni nini? Akaanza kumweleza, qultu ad'uka ila Allahi wahdah la sharika lah wa takhla'u ma 'ubida min dunihi wa tashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mimi sina mengi, mimi naambia haya masanamu haya mnaabudu, achaneni nao, mwabuduni Allah peke yake na mumkubali Mtume Muhammad ametumwa na Allah na ana ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu kwenu, nayo ni Qur'ani. Kwa hivyo mkubalini, mimi sina mengi zaidi ya hapo. Amr ibn As akaulizwa na Abd, ya Amr, innaka ibnu sayyidi qaumik fakaifa sanaa abuk fa inna lana fihi qudwa. Amr ibn As babake ajulikana, alikuwa ni katika viongozi wakubwa wa Makka. Sasa huyo Abd akamwambia, wewe babako ni mtu ambaye yuheshimika na umetoka kutoka familia inayoheshimika, na babako ni mtu ambaye twamheshimu. Ujumbe huu ya Kiislamu ameikubali? Swali kubwa, sio? Qultu mata wa lam yu'min bi Muhammad wa wadidtu annahu kana aslam wa saddaqa bih wa qad kuntu ana ala mithli ra'yi hatta hadani Allahu lilislam. Ambe babangu laiti angemkubali Mtume Muhammad na laiti angekubali Uislamu, lakini haikuwa hivyo. Aliaga na akafa na hajamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, na mimi Uislamu nimekubali hata kama babangu hakukubali Uislamu. Kwa nini alimuuliza swali hili? Sababu ni kuwa asema babako ni mtu tumheshimu na ni mtu ana akili. Ikiwa amekubali basi na sisi tuweza kukubali, kwa sababu he's a role model to us.
Tumedeal na babako, tumemwona ni mtu ana akili, anaheshimika. Babangu hakukubali, bali alikufa dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tofauti na dini yake. Sababu ya pili, kando na kumheshimu babake Amr ambaye ni Al-As, sababu ya pili ni kwamba kawaida watu hufuata wazee wao, na katika sababu kubwa, miongoni mwa sababu kubwa ya watu kutokubali haki, Mwenyezi Mungu amebainisha sababu nyingi, sababu nyingi. Kuna khutba moja nzuri, naomba mkipata fursa mkasikize, mimi mwenyewe nimefaidika. Dr. Islam, mshawahi kumsikia? Wa Mombasa. Kuna muhadhara mahutba alitoa, sababu gani watu hawaongoki, kwa nini watu hawapati hidaya. Na moja ya sababu ni hii ambayo nitakuwataja. Kuna sababu orodha, sababu kadhaa. Moja ni hii, mtu hataki kubadilisha njia za babake. Inna wajadna abaana, sisi tumepata wazee wetu katika hii njia. Wacha mtu kuingia katika Uislamu, bali baadhi ya watu kutofata sunna na kuacha bid'a, hawataki kuacha bid'a kwa sababu wanaona mimi siwezi kuenda tofauti na njia nani? Ya babangu. Wachana na Uislamu, bali mtu kuongoka katika sunna na kutoacha bid'a, sababu kuu baadhi yao ni kwamba hii ndio njia baba zetu, yani wataka kutuambia baba zetu alikosea. Sijui kama tuelewana. Lakini mtu mwenye akili atakana afahamu ya kwamba haki haijafungamana na mtu, haki haijafungamana na mzazi, haki haijafungamana na shekhe. Haki ni qala Allah qala Rasul, haki ni qala Allah qala Rasul. Kwa hivyo waumini lazima wajue ya kwamba katika miongoni mwa sababu yenye kufanya watu wasibadilike ni kwamba hawataki kubadilisha njia ya nani? Ya wazee wao. Hasa Amr ibn As alieleza, ambia kweli hii si njia ya babangu ambaye nimechagua. Waqad kuntu ana ala mithli ra'yi, na mimi niko katika maoni ya babangu, nilikuwa katika maoni yake. Hatta hadani Allah, mpaka siku Allah aliamua kuniongoza lilislami, katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo akaamua sema, mimi kweli hii si njia ya babangu, lakini katika kufuata babangu na kufuata haki, muhimu ni mtu kufuata haki. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Naomba musikize hiyo muhadhara baadaye, labda kama kuna kundi group ya WhatsApp, nitaambia waishare katika group. Kama uko kwa hiyo kundi ama channel, I'll tell them to share that khutbah inshallah. Take your time and listen. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu lazima ujue wewe usipobadilika ni kitu gani imekuzuia, ama wewe ukiwa washindwa kubadilika ni kitu gani ya kuzuia ushindwe kubadilika. Ama ni wacha nitatoa khutba Ijumaa hii insha Allah, kwa sababu khutba Ijumaa hii ni yangu, nitaangazia insha Allah. Ni khutba ilitolewa na doktor, wacha mimi pia nipate thawabu. Kwa nini nimpe doktor peke yake? Sawa, si kwa ubaya, wa fi dhalika falyatanafasil, lakini ni khutba nzuri sana wallahi, muhadhara nzuri. Wacha hii Ijumaa nitaangazia hiyo insha Allah, sababu gani watu hawabadiliki insha Allah. Mwenyezi Mungu atupatie uhai na uzima. Kwa hivyo moja katika sababu ya msingi ni mtu kufuata babake. Sasa yeye akaeleza akasema, mimi ya Rasulullah, mimi nimemfuata Rasulullah kwa sababu nimejua hii ndo haki pale ilipo. Tayib, mengine tutazungumzia katika khutba ya Ijumaa insha Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuja akawa sababu ya sisi kuongoka Uislamu tukakubali. Alhasil, long story short, baadaye wakaanza kujadiliana, akamuuliza, je, Maka watu wamekubali? Akamwambia naam, wamekubali. Wengine wameingia, naam, wameingia dini kwa khiari yao. Najashi pia amekubali. Ambia wewe mwanzo kwa Muislamu ni mimi nilikuwa Muislamu nikiwa Habasha kwa Najashi, na Najashi amekuwa Muislamu. Ambia naam, amekuwa Muislamu.
Na mfalme wa Roma hakumpinga? Ambia la, hakumpinga. Iweje hakumpinga? Hata mfalme wa Roma asema ni vile naogopea ufalme wangu utaniponyoka, lakini mi ingekuwa si hii ufalme ningemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii tutakuja tutangazia kwa khutba kwa nini huyu mfalme wa Roma alikataa Uislamu. Tayib, almuhim, roho zao zikalainika, na huyu roho yake ikalainika, moyo wake ukalainika, afwan. Baadaye akamwambia sawa, nitakupatia fursa, lakini ngoja niangalie, ndugu yangu ni mtu wa hasira, wakati ametulia tulia, network ni nzuri, hali yake ni nzuri, moods ni nzuri, nitakuita. Asema nikakaa siku kadhaa, niko pale chonjo tu, namuomba Allah, namwabudu Allah, asa Mwenyezi Mungu alainishe moyo wake. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomtuma mtu kama huyo Amr ibn As, kwa sababu Amr ibn As ni mtu ambaye ana ufasaha na ana hikma, na yeye na familia yake walikuwa wakijulikana kama diplomats. Ndio maana Quraish walipotaka kuwarudisha Waislamu kutoka Abisinia, kutoka Habasha, walimtuma Amr ibn As. Kwa hivyo ni mtu ambaye ameleleka katika diplomacy. Kwa hivyo akatulia, akangojea, hakuwa na haraka. Alipoona kwamba hali ni nzuri, akaamua, akaitwa na Abd, akamwambia nenda sasa, wakati ndio munasib, namuona iko katika hali nzuri. Asema tukaingia tukamlingania katika Uislamu na yale Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hali vile walivyokuwa, akawalingania katika Uislamu. Basi akaanza kuuliza maswali. Alipojibiwa maswali yake, akamwambia yule mfalme akamwambia, nimekusikia na umenipatia jawabu nilioridhia, lakini akasema da'ni yaumi hadha warji ilayya ghadan, ambia wewe wacha niafikirie kisha njoo kesho. Asema Amr, faraja'tu ila akhihi faqala ya Amr inni la arju an yuslima in lam yadhinna bimulki. Amr akamwambia huyu ndugu yangu, madamu mumemwahidi kwamba ufalme wake hauguswi, basi hana shida ninavyoona mimi. Tayib, ilipofika usiku, asema Amr, wakawa ni mwenye kumlingania. Ilipofika asubuhi yake, wakawa bado wanamlingania. Basi akawa ni mwenye kujiunga katika Uislamu, na watu wa Oman wakaingia katika Uislamu. Amr asema falamma asbaha arsala ilayya faajaba ila alislam huwa wa akhuhu jami'an. Ilipofika asubuhi wakaingia katika watu wa Oman wakaingia katika Uislamu bila vita, wao pamoja na watu wao wote wakaingia katika vita. Wasadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na Rasul akawa wakamwamini, wasaddaqa, wakamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipendezwa sana na tabia watu wa Oman. Watu wa Oman, sikizeni hii hadith ukijua fadla ya watu wa Oman. Katika Sahihi Muslim, Abi Barza asema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulan ila hayy min al-ahya'i al-arab. Ar-Rasul alimtuma mmoja katika watu aende katika mitaa ya Waarabu, fasabbuhu wa darabuhu, wakampiga na wakamtukana, ambaye dini gani watuletea. Fajaa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa akhbara, huyu mtu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Rasulullah, hawa watu niliwaambia tu wacheni kuabudu masanamu, wangesema hawataki ningewaacha, lakini baadaye waliniambia hawataki, wakanitukana, kisha baadaye wakanipiga. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, law anna ahla Oman atait ma sabbuk wala darabuk, ingekuwa mmekutuma kwa watu wa Oman, wallahi hawangekutukana wala hawangekupiga. Kwa wale ambao wanaojua Oman, anyone who's dealt na Waomani, kuna Omani hapa? Anta Omani? Yamani? Omani? Hasan Omani? Hakuna mweupe mwingine hapa? Wewe Msomali wewe. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawasifu watu wa Oman, na wallahi hakuna nchi ya Kiarabu utakapoenda katika nchi za Kiarabu zote watu wana akhlaq kama Oman. Na Rasul aliwasifu zaidi ya miaka 1400, more than 1400. Ar-Rasul asema, amwambia yule sahaba aliyepigwa, lau anna ahla Oman atait, lau ungekuwa nimekutuma na umeenda kwa watu wa Oman, ma sabuku wala dharabuk, hawangekupiga wala hawangefanya nini, hawangekutukana. Na toka zama hizo mpaka sasa, hata juzi hizi nchi za Kiarabu, Saudia na Bahrain na wapi, walipoamua kupiga vita Qatar, nchi za Kiarabu, Oman hawakujihusisha. Oman they stood neutral, wakasema hatufanyi hivyo. Kwa hivyo hao ni watu ambao wajulikana kwa akhlaq yao miaka na miaka na miaka. Mwende mkatafute wake huko inshallah. Mwende mkatafute wako. Kwa hivyo masabuk wala dharabuk, hawangekutukana wala hawangekupiga. Kundi la pili, Rasul sallallahu alaihi wasallam alituma ujumbe ni kwa watu wa Bahrain, watu wa Bahrain. Na bilmunasaba, Bahrain si nchi ya Bahrain ya sasa, ni sehemu katika Jazirat al-Arab hujulikana kama Bahrain, si nchi ya Bahrain ya sasa ambayo tunayojua maarufu. Bahrain ni nchi ndogo saizi ya Nairobi, kwa hivyo ni nchi ndogo sana. Kwa hivyo Bahrain inayokusudiwa si hii present Bahrain ya sasa, ni Bahrain nyingine ambayo ilikuwa iko katika nchi ya Kiarabu, na aliyetumwa si mwingine ni Abu Hurairata radhiyallahu anhu wa ardhah. Na katika watu waliochaguliwa kuwa kiongozi ni Abu Huraira. Tayib, walijiunga katika Uislamu na wakawa hawana shida nyingi. Tuna mambo mengi tutaka kugusia. Tukio la tatu, tukio la pili, watu wa Bahrain pia walitumiwa ujumbe na wakakubali. Ujumbe ni vile vile, bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadi rasulillahi ila mundhiri sawai salamun alaik fa inni ahmadullah ilaik Allah alladhi la ilaha illa huwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Akawa yawafanyia da'wa na kuwalingania. Kwa hivyo the message is kind of the same to save time. Tukio la tatu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam tulisema baada sulhu al-Hudaybiyah, Ar-Rasul alimwoa mke wake wa mwisho Maimuna binti al-Harith. Lakini kulikuwa na mwanamke mwingine baada ya. We knew the last wife ni Maimuna, she's the last wife. Lakini kulikuwa na mwanamke aliolewa na Mtume baada hapo, na huu mwanamke akamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul akamwambia, na mimi pia sina lazima, nitakuacha. Kwa nini ulikubali mara ya kwanza? Mwanamke mwenyewe ajulikana kama Aljuwainiya. Katika mwezi wa Dhulqa'da tazawaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwanamke ajulikana kama Umaima, Umaima binti Nu'man ibn Shurahil Aljuwainiya au Aljawniya. Na hii ndoa hii asema Al-Hafidh Ibn Hajar, mwanamke huyu watu wamekhtalifiana katika jina lake, lakini as-sahih jina lake ni Umaima. Asema katika hali katika Sahih al-Bukhari, Urwa aelezwa na Aisha radhiallahu anha kwamba huyu Umaima alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuwa kawaida akamuoa na Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia kwamba huwa awe mke wake. Lakini what happened? Usiku wa kumwingilia Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomjia akamwambia, a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, laqad udhti bi'azim ilhaqi bi ahlik, ambia namuomba Allah nilinde kutokana na wewe. Ar-Rasul akasema, wamuomba Allah ujilinde kutokana na mimi, basi hakuna shida, nishakuacha, rudi kwenu. The same night harusi ilifanyika siku hiyo hiyo na talaka ilitoka siku hiyo hiyo. Kwa hivyo nani anayebakia kwa mke wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maimuna. Watu wengine wasema Maimuna si mke wa mwisho, lakini if they know how this story happened, Watakubali kwamba Maimuna ndo mke wake wa mwisho. Tayib, katika riwaya fi Musnad Imam Ahmad asema kharajna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, kharajna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam hatta intalaqna ila ha'it yuqalu lahu shawt hatta intahina ila haitatayn fajalasna bainaha faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam ijlisu ha huna. Asema Usaid As-Sa'idi, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam tukaenda katika shamba. Ar-Rasul akasema subirini hapa. Akaja akaletewa mke wake, fa unzilat fi baitin fi nakhlin fi baiti Umaymata binti An-Nu'man bin Sharahil, akashukia katika hiyo nyumba ya huyo mwanamke. Falamma dakhala alaiha an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, basi mimi ni mume wako. Faqalat ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomjia, faahwa biyadihi yada yadahu alaiha lituskin. Ar-Rasul akamtuliza akamtuliza, akamwambia hakuna shida, kama kuna tatizo gani? Ambia a'udhu billahi mink, naomba yani Allah nilinde kutokana na wewe. Ar-Rasul akamwambia qad utti bi Muadh, umemuomba yule ambaye watu humwomba wanapokuwa na shida. Ikiwa mimi kukuoa ni shida na hunitaki, si lazima. Ar-Rasul akafanya nini? Akamwacha. Tutapata funzo gani? Tutapata funzo gani? Kama mtu hakutaki yule watu. Katika baadhi ya watu katika makosa hufanya, hulazimisha wasichana wao katika ndoa, hulazimisha wasichana wao katika ndoa. Na wewe usiwe mjinga. Kama msichana wajua yalazimishwa na wapewa wewe, ni maneno tu, atakubali atakubali. No, don't accept. Usiwahi kukubali msichana ambaye yalazimishwa umoe, never accept. Na huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maybe yule msichana alikuwa yamuonea haya Umaima, yamuonea haya babake ama ndugu zake, kwa sababu pressure ar-Rasul ya kuoa. Ar-Rasul leo akija katika boma yetu, si utaambia msichana sivyo? Lakini ar-Rasul anambia hakuna kulazimishana, hunitaki, hakuna shida, nitakuacha. Funzo kwa wazazi, msiwalazimishe wasichana wenu. Funzo kwa msichana, ikiwa hutaki usingoje mpaka harusi aibu ifanyike. Even before the wedding, be frank, mwambie I don't want. Na funzo kwa yule ambaye anayeoa, usimuingize katika boma lako, katika boma yako, ama usimlete mwanamke katika ndoa wajua ambayo yalazimishwa hakutaki. Nafikiri hiyo tosha, sio? Kuna mambo kadhaa nataka because of time. Tukio la nne ni wiladata Ibrahim ibn Rasulillah. Katika mambo ambayo yaliyojiri Rasul alipotoka Madina, alipotoka Maka alipokuja Madina, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 30 akapata mtoto, au baada ya miaka zaidi ya miaka 20, because Maka alikuwa akifanya da'wa, sio? Na alipokuja Madina, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa na umri, akakaa pale when he was 60 years, hakuwahi kupata mtoto sallallahu alaihi wasallam. Alimuoa Khadija akapata watoto wa sita, watatu wa kiume, wawili wa kiume, afwan, akapata watoto watano, akapata watoto wa sita, wanne wa kike na wawili wa kiume. Sasa Ibrahim is the last born wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hao wa sita wote wakafa. Waliozaliwa kutoka mke wa kwanza alibakia Fatima. Abdullah alikufa, Abdullah at-Tahir, Al-Qasim, Zainab, Umm Kulthum, Ruqayya na Fatima binti Rasulillah. Sasa hawa wa sita wote walikufa, kabakia msichana mmoja. So for years Rasul hana mtoto. Kwa miaka mingi Rasul hana mtoto isipokuwa binti yake mmoja. Now imagine Rasul atamani mtoto. Sauda alipomoa baada ya Khadija hakupata mtoto. Aisha hakupata mtoto. Hafsa hakupata mtoto. Zainab wa kwanza akaishi naye miezi 4 akafa, hakupata mtoto. Zainab wa pili hakupata mtoto. Juwairia hakupata mtoto. Safia hakupata mtoto. Maimuna hakupata mtoto. Hasa hao wote Ar-Rasul hakupata mtoto for years. Hasa mwaka huu Allah akamjalia akapata nusra, Makka ikaingia katika mikono yake, na aliporudi Madina mke wake akabeba mtumwa wake ambaye ni Maria al-Qibtiyya, akawa na ujauzito, akabeba mimba na akawa katika hali ya kubeba, akajifungua katika mwaka huu mwezi wa Dhulqa'da, mwaka wa 8 wa Hijra. Asema fi Dhulqa'da sanati 8 lilhijra wulida Ibrahim ibni Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ولد بالعالية حيث أنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم أم ماريا القبطية. الرسول صلى الله عليه وسلم alimweka Maria al-Qibtiyya sehemu ya mbali. Ali al-Madina ni the outskirts of Madina. Kwa nini ar-Rasul alimweka mbali? Kwa sababu she was a slave girl, na alimweka mbali kwa sababu yeye amepata mimba na wale wake zake wa kawaida hawajapata mimba. Sasa huenda wale ambao wanaoona kwamba sisi we are not slaves na hatujapata watoto, na yule ambaye ni slave amefanya nini? Amepata watoto. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, na huu mwanamke alipewa kama zawadi alipomtumia ujumbe wa Uislamu mfalme wa Egypt Al-Qabt. Sasa huyu Maria akapewa kama slave guard kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama zawadi. Ar-Rasul akamwambia, huu simfanye kama mfanyikazi, nitamchukua kama mke. Akamchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam, akakaa naye, akamkirimu na akapata maudhia kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ni mgeni katika nchi yake. Maria al-Qibtiyya kutoka Qibt. Qibt ni Coptic, Coptic ni Mkristo. Sasa Maria alipokuja na akiwa ni Mkristo, alikuwa kutoka Coptic. Ukiangalia, nani mwajua Coptic Hospital? Mwajua sio? Hiyo dini hayo Coptic Hospital ni Waarabu kutoka Egypt ambao ni Wakristo. Sasa ile madhhabi yao si Catholics, ni Coptics. Sijui kama tuelewana. Sasa hawa kwa lugha ya Kiarabu Coptics hujulikana kama Qibt. Sasa Umm Maria alikuwa ni Al-Qibtiyya. Al-Qibtiyya bi maana alikuwa ni Coptic, aliletwa kutoka Egypt, na Rasul sallallahu alaihi wasallam akahusia Waislamu ummatu Muhammad wafanye wema watu wote ambao wametoka Egypt. Kwa nini? Asema kwa sababu kule Mwenyezi Mungu amenipatia mwanamke ambaye nimepata mtoto kupitia kwake. Kwa hivyo muwaheshimu watu kutoka Masr, wasia kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib. وقد ذكرنا فيما مضى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يختلف إليها هناك. الرسول عند kule ويطأها بملك اليمين, alikuwa akimchukulia kama vile mwanamume anavyomwingilia mke wake. Wa maa dhalika dharaba alaiha alhijab, na Rasul alimwambia wewe jifinike vizuri kama wanawake wa Kiislamu. Falamma hamalat wada'at hunak, alipokuwa na ujauzito akajifungua akapata mtoto akiwa hizo katika awali Madina, nje ya Madina sehemu kulikuwa na mashamba, na hupo ndo alipokuwa Abu Bakar radhiallahu anhu ar-Rasul alipokata roho, aliswalisha fajr akaenda hiyo shamba. Sasa asema jaa Abu Rafi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ar-Rasul akaja akaletewa habari usiku sana, ambia Rasulullah, akaletewa habari na Abi Rafi, akambashiria, akamwambia Rasulullah, nakubashiria umepata mtoto, tena mtoto wa kiume. Ar-Rasul akafurahi, bali akachukua zawadi akampatia Abu Rafi kwa habari njema. So mtu akikuletea habari nzuri saa zingine ni vizuri kidogo mpatie zawadi. Si bid'a hiyo, ni sunna, ni sunna. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam qala fawahaba lahu Rasulullah abdan, Ar-Rasul akamwambia kuna slaves, chaguo unayotaka wachukue kusaidia katika kazi yako. Abu Rafi akapata zawadi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa bishara kwamba amepata mtoto. Ar-Rasul akawabashiria masahaba. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wulida li al-laila ghulam, usiku huu nimepata mtoto. Kwa hivyo kama umepata mtoto ni katika khairi kuambia watu wako wa karibu. Mtoto si wa kufichwa, sio? Mtoto si wa kufichwa. Ndio maana huwa tuwafanyia mtoto, tuwafanya aqiqa. Aqiqa siku ya saba kuchinjwa, watu wapate nini? Wapate kujua, kwa sababu kuna leo na kesho. Kwa nini nasema kuna leo na kesho? Kuna mtu aweza kuja akatokezea akasema huu mtoto si wako, ukifa akakatazwa urathi. Na ishatokezea katika mji wa Mombasa, ndugu mkubwa Yaani mkienda katika ofisi za kadhi mtashangaa namna dunia inavyofanya watu. Ndugu mkubwa asema, ambia kadhi, huyu hafai kupata urathi. Yule uliza kwa nini? Ambia huyu si ndugu yetu. Ambia kivipi? Ambia mi babangu akiwa juu ya kitanda yuafa, niambia mamako alizini akamzaa huyu, si mtoto wangu. Wallahi ni vitu vimetokea, si kesi moja wala si kesi mbili. Angalia dunia inavyofanya. Amkataa ndugu yake, mradi urathi yule atolewe apewe yeye. Ambia babangu aliniambia, wajua huyu ndugu yako ni ndugu yako tu, lakini mamako alizini akazaa naye. Aibu mara mbili. Aibu mwanzo wamtie babako aibu, na wamtie ndugu yako aibu, na wamtie mamako aibu, na juu yake wasema uongo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hizi sunna zinapokuja kuna hikma nyingi ndani yake. Hii urathi ni moja katika sababu. Jina, nasab, mtoto wako ajulikana. Ewe Ibrahim, years later ukiambia nikaha mtoto wangu nani? Ibrahim yule ambaye ulikuja nyumbani siku ah, wewe hata nakumbuka ulipozaliwa mimi nilikuwa nyumbani. Mimi nishawahi kuambiwa, wewe ushawahi kuambiwa. Lazima kuna watu katika maisha ya familia wanakuambia wewe nilikuwa nyumbani siku ulipozaliwa. Bali mimi nishaona watu wananiambia wewe mkuwa shekhe hivi, nilikuwa siku mamako babako enda kumposa mamako nilikuwa najua. Sivyo? Kwa hivyo hii ni ushahidi, hii ni ushahidi. Masala ya nasab na urathi kuna hikma nyingi. Mwenyezi Mungu atuwafikie tufuate sunna. So Ar-Rasul akawaambia masahaba, akaambia wulida li laila ghulam, usiku huu mimi nimepata mtoto. Fasammaituhu bismi abi Ibrahim, nikamtolea jina langu babangu nani? Ibrahim. Wanaume waliposikia hivyo wakaenda wakaambia wake zao. Wanawake wa Madina wakaanza kumpatia bishara Maria al-Qibtiya, alikuwa ametengwa kidogo, yuko nje ya Madina. Rasul alitaka kumprotect kutokana na dhiki ya watu ambao labda ile wivu wanawake na nini, na yeye atajiona yeye ni she's a slave, atajiona yuko duni, lakini Allah humnyanyua anayetaka, sio? Mwenyezi Mungu fanya nini? Humnyanyua anayetaka. Bali baadhi ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam watasikia wivu, kwa nini hawajapata watoto? Na huu mwanamke Mtume ampata mtoto mwanamke tu, tutakuja tutaangazia. Katika mitihani iliyotokezea ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofurahi, Maria al-Qibtiya maziwa yake ikashindwa kutoka. Wanawake wa Madina waliposikia kwamba Ibrahim ashindwa kunyonyeshwa na mamake, na hii ni kawaida kama ni mimba ya kwanza, sio? Kama ni mimba ya kwanza huwa kuna challenges. Kwa wale ambao ni watoto wanafahamu, ni wazazi wanafahamu. Hata kuna dawa zingine hupewa na kuna dawa hupakwa katika maziwa zao ili watoto maziwa itoke. Alhasil, hali kama hii ikapelekea sahabiyat, wake zake masahaba waumini, wanawake wa kike walioamini, kila mmoja akimbilia ataka kumnyonyesha nani? Ibrahim, kama vile Rasul alivyonyonyeshwa na Halima As-Saadiya. Qala watanafasat nisa'u al-ansar fi Ibrahim ayatuhunna turdi'u, wanawake wakaanza kupigania na kushindania khairi hii. Wakanat ummuhu Mariyatu qalilatu laban, baadaye Maria ikawa sasa hata akimnyonyesha maziwa hayatoki vizuri, alikuwa na maziwa ndogo kidogo, kiasi chake ni kidogo. Na wakati huo hakuna Cerelac, si Cerelac inaitwaje? Formula. Wewe umepata mtoto juzi formula, kulikuwa hakuna maziwa ya formula wakati huo. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam mtoto wake ikawa sasa wanawake wapigania kufanya nini? Kumnyonyesha, kwa sababu pindi Maria alipoanza kupata maziwa ikawa pia ni ndogo. Asema wakanat ummuhu Maria qalilat laban fadafa'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Ummi Saif, sahabia moja. Rasul akamwambia wanawake wengi, akamwambia mtoto wangu acha nyonyeshwe na Ummu Saif radhiyallahu anha. Fakanat turdi'uhu, alikuwa akimnyonyesha kama ilivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Thumma dafa'ahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila Ummi Saif. Anas radhiyallahu anhu asema, nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akimpenda huyu mtoto, akimwendea kila wakati. Over 60 years, miaka mingi hujapata mtoto, wake zaidi ya 10 umewaoa, hakuna aliyekuzalia. Ar-Rasul akawa yuwafurahi kila saa yuaenda kwa huyo mtoto. Qala Anas, ma raaitu ahadan kana arhama biliyali min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, asema sijai kuona mtu alikuwa na huruma na watoto kama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana Ibrahimu mustardhi'an lahu fi awali almadina, Ibrahim alikuwa katika awali almadina, fakana yantaliqu wa nahnu ma'ahu. Ar-Rasul alikuwa akienda kumwona Ibrahim huko kila siku, akipiga miguu mpaka awali almadina, wa nahnu ma'ahu, na sisi tuko pamoja na yeye. Fayadkhulu albayt fayakhudhuhu fayuqabbiluhu thumma yurji'u, aenda tu kukaa naye, mtoto mdogo hajajua kuzungumza, hajajua kutembea, amchukua kumbusu na kumwombea, na kisha ambe haya, naona yuanza kulia, mchukue mnyonyeshe. Na hivi ndio ilivyo sababu ya watoto, hivi ndio ilivyo rahma Mwenyezi Mungu amejalia kwa watoto, huwa sababu ya furaha. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amejalia rahma hupatikana kupitia watoto. Umechoka, kisha uende nyumbani, ukifungua mtoto akwambia baba, wasahau kila kitu, sio? Na ni rahma Mwenyezi Mungu ameweka kwa moyo wako. Mwenyezi Mungu atujalie watoto wa khairi, lakini ni mpaka mtoto awe mtoto wa khairi. Ndio maana Nabillahi Zakaria alisema rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Si kila mtoto, si kila mtoto, lazima mtoto awe ni mtoto wa khairi. Tuombe Allah tujalie tupate watoto na wewe ni watoto wa khairi inshallah. Allahumma amin. Bilmunasaba, kuna mzee mmoja katika zama za jahilia alikuwa na zaidi ya mke mmoja, akawa akija kwa mke huyu hana mtoto na huyu amemzalia watoto wengi. Hasa usiku wake akija huku hana raha, usiku wake hana raha. Gaddafi kanichukulie simu, nataka kusema hiyo mashairi, nichukulie simu. Kila akija usiku kule hana raha. Hasa hii kisa ni kisa mbili tofauti, wacha nieleze ya kwanza na ya pili. Ya kwanza, mke wa kwanza hakupata mtoto miaka mingi, akaenda akaoa mke wa pili, akaanza kupata watoto. Hasa ikawa kila saa yuachelewa ile nyumba, na usiku wake akija huu mzee hufanyaje? Hupitia hiyo nyumba ndo afanye nini? Aje huku. Sasa huyu akahisi, akaambia wewe una nini, mbona umenibadilikia? Akaambia yule, akaambia wachelewa wapi? Akaambia mimi hufurahishwa na kicheshi cha mtu ambaye hana meno. Amkusudia nini? Watoto. Sasa mwanamke ikamchoma, lakini the next day akija mwanamke ametoa meno yake yote, ametoa meno yake yote. Katika athar, katika jahilia kuna mmoja hujulikana kama Abu Hamza. Abu Hamza hakujaliwa kupata watoto na mke wake wa kwanza, akaoa mke wa pili, akajalia akapata watoto. Huyu mwanamke akahisi uzito ulioko kiasi cha kuwa Abu Hamza ikawa saa zingine yuahepa usiku, baadhi ya usiku afanya nini? Anambia leo mimi nalala huku, na ni usiku wa nani? Wa huyu. Mpaka huu mwanamke akatunga mashairi, akasema mashairi yake maarufu, mali Abi Hamza la yatina. Ngoja niwasome. Jazakallah khair. Huyu mwanamke akaanza kutunga mashairi ambayo maarufu.
Akachunga mashairi haya akasema, mali abi Hamzata la yatina yadhillu fi lbeiti alladhi yalina ghadbana an la nalidu albanina. Sasa huyu katika baadhi ya riwaya ni kwamba hakupata mtoto. Katika baadhi ya riwaya ni kwamba alipata watoto lakini wote ni wa kike. Sasa hii ni ile riwaya kwamba alipata watoto wa kike peke yake. Huu mwanamke akawa yusikia uchungu, yalaumiwa, kwa nini hunizalii mtoto wa kiume? Akasema, mali abi Hamzata la yatina yadhillu fi lbeiti alladhi yalina ghadbana an la nalidu albanina tallahi ma dhalika fi aydina wa innama na'khudhu ma u'tina wa nahnu kal ardi lizari'ina nambutu ma qad zara'uhu fina. Huu mwanamke akaanza kujitetea akasema, mali abi Hamzata la yatina, kwa nini Abu Hamza hanijii mimi? Yadhillu fil baiti alladhi yalina, amekuwa kila saa yuenda kwa nyumba iliyokuwa karibu yetu, bimaana mke mwenza, mimi ameniacha. Ghadbana alla nalidu albanina, atukasirikia kwamba hatujamzalia watoto wa kiume. Tallahi ma dhalika fi aidina, wallahi uamuzi huo uko katika mikono yetu. Innama na'khudhu ma utina, sisi ni vile sisi tunachukua kile tunachopewa. Wa nahnu kal ardi lizari'ina, na sisi ni kama ardhi kulingana na mbegu namna ilivyowekwa. Nambutu ma qad zara'uhu fina, sisi ni ardhi na ardhi hutoa matunda ama mimea kulingana na mbegu, aina mbegu ilifanya nini, iliyopandwa. Abu Hamza aliposikia hivi akabadilisha mwenendo wake. Kwa hivyo kupata watoto au kupata mtoto wa kiume bidhat ni furaha kwa watu wengi, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kila wakati. Asema Anas radhiallahu anhu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopata mtoto wake zake wakaanza kuona wivu. Na hapo Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko na wake wengi, kuna Sauda, kuna Aisha, kuna Hafsa, kuna Ummu Salama, kuna Zainab, kuna Safia, kuna Juwairia, kuna Maimuna, wote ni wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. All the nine wives, hakuna aliyemzalia. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopata hu mtoto, katika miujiza iliyotokezea, asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, intalaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatihi wa yattabi'u. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuwa kawaida yake alikuwa akienda mpaka awali al-Madina kumwona kijana wake na kumbusu na kumwombea na akirudi. Na siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam alienda pamoja na masahaba, wakaenda wakafika katika nyumba ya Abu Saif. Abu Saif ni mume wa Ummu Saif ambaye alikuwa akimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema tukifika kwa Abu Saif tunaona nyumba yake yatoka moshi. Qala fasra'tu almashi baina yaday Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na moshi ilikuwa imetokana na nani alikuwa akiashakuni Abu Saif. Faqultu ya Aba Saif amsik jaaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaacha kuwasha ile kuni na moto. Qala fadaa nabii sallallahu alaihi wasallam bisabi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, akaambia nileteni mwanangu. Hasa Rasul alikuwa akienda kumtafuta mtoto wake kama yuko katika nyumba ya Maria al-Qibtiyya, na ikiwa amechukuliwa na Ummu Saif kumnyonyesha, alikuwa asemi basi nitarudi, la, alikuwa akienda kumfuata huko huko, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Tayib, Waqad ghara nisau rasul sallallahu alayhi wasallam washtadda alayhinna hina ruziqa min Mariyata alwalad, wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakiwa na wivu baadhi yao, na wivu yao ikazidi mno siku Maria alipopata mtoto. Sasa mmejua kwa nini Rasul amemseparate Maria akamweka kando. Mpaka siku moja Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliingia pamoja kwa nyumba ya Aisha. Aisha asema dakhala bihi alayya Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, siku moja aliingia nyumbani kwangu na ana huyu mtoto wake Ibrahim amekuja naye Madina. Qala dakhala bihi alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawm, Ar-Rasul siku moja aliingia na mtoto wake katika nyumba yangu. Qala faqala sallallahu alayhi wasallam undhuri ila shibhihi bi, Ar-Rasul akaniambia hebu angalia huyu mtoto vile anavyofanana na mimi. Qalat Aisha akasema fahamalani ma yahmilu nisai min alghaira, asema ile wivu niliyokuwa naye ikanibeba ya wanawake, nikasema ma ara shabahan, hafanani na wewe lolote. Qala ma ara shabahan, huu mtoto hafanani na wewe, hiyo ni story, huu hafanani na mamake. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akabarikiwa kupata huyu mtoto, na mitihani iliyokuwa ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam haikuchukua muda, huyu mtoto akafa baada ya miaka miwili. Yani umri alipoanza kutembea akaanza kutambaa, hapo akafa Ibrahim. Na tutakuja tutaangazia katika darsa za usoni ni wakati gani alikufa. Katika darsa inayokuja, kwa mara ya kwanza Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yuwapata wageni ambao hajawahi kuwapata, na hii hujulikana kama amul wufud. Kwa hivyo hii kuzaliwa kwa Ibrahim ilikuwa ni Dhulqa'da mwaka wa 8, then Dhulhijja mwaka wa 8, then baada Dhulhijja mwaka wa kwanza, mwaka wa 9 mwezi wa Muharram. Sasa tulipoingia Muharram, sasa hali ya nchi ya Kiarabu zimeanza kubadilika na watu wanaingia katika Uislamu kwa wingi, yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na hii hujulikana kama amul wufud, hujulikana kama mwaka wa 9 wa Hijra, hujulikana kama mwaka ambao wageni walianza kuingia katika dini. Tuko na wafd ya kwanza ya Bahila, kisha tutakuja tutaangalia wale ambao waliokuwa wakiingia katika dini katika makundi tofauti tofauti. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ilman nafi'a wa amalan saliha. Ahsantum wa jazakumullahu khair.